إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya himdi na sala na salamu kumtakia mtukufu wa daraja, ikiwa katika wiki iliyopita tulishiria ya kwamba insha Allah katika wiki hii ambayo tuko ndani yake tutaweza kuzungumzia alqawaidul arba, misingi minne ambayo dhakaraha Allah ta'ala fi kitabe. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja misingi hii katika kitabu chake. Idhan insha Allah leo tukitarajia kwamba tutaigusia misingi miwili kati ya misingi hii ambayo ameiandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake ambacho kinachoitwa Al-Qawaid Al-Arba, Al-Qawaid Al-Arba. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala: as'alu Allah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yatawallaka fi ad-dunya wal-akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunt wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba istaghfar, fa inna haula'i ath-thalath unwanu as-sa'ada. Al-Sheikh kabla ya kuanza kutaja misingi minne, Sheikh alikuja akaandika muqaddima, na walillahi alhamdu wal minna tumetaja katika khutba iliyopita baadhi ya muqaddima alizotanguliza kabla ya kuanza kueleza misingi hii minne. Na muqaddima wa awali ndiyo huu ambao tumeanza nao. Asema Sheikh akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaombea Waislamu dua adhim kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema: as'alu Allah al-karim, namuomba Allah mkarimu, Rabbal arshil azim, Mola mlezi wa arshi tukufu, an yatawallaka fi dunya wal akhirah, akufanye wewe Muislamu uwe kipenzi chake, akuhifadhi, akupe nusra Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya, katika dunia yako, wal akhirah, Na kadhalika katika akhira. Wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunt, na akujalie wewe ni baraka popote utakapokuwa, uweze kuwanufaisha watu kwa elimu aliyokujalia wewe Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kuamrisha mema na ukataze maovu. Ndiyo maana wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunt, akujalie wewe Muislamu uwe ni baraka popote utakapokuwa, uwe utatoa manfaa kwa watu. Wa an yaj'alaka mimman idha utiya shakar, na akujalie uwe ni miongoni mwa wale wanapopewa neema uwe ni wenye kushukuru na kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ibtuliya sabar, na akujalie vile vile ukipatikana na mtihani, pindi utakapoonjwa na mtihani uwe miongoni mwa wale wenye kusubiri. Wa idha adhnaba astaghfar, na akujalie vile vile unapoteleza ukafanya kosa uwe ni mwenye kufanya haraka kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema fa inna haula'i thalath, hakika hizi sifa tatu, haya mambo matatu, unwanu saada, ni katika alama ya kufaulu kwa huyu mwanadamu. Ndugu zangu katika iman, Sheikh kana dabuhu, ilikuwa ni katika desturi yake kabla ya kuandika risala zake akitanguliza dua kumwombea talib ilm na kumwombea kila atakayesikia risala yake inaposomwa, kumwombea dua. Idhan ni dua adhim alizotuombea rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, Allah amrehemu rehma iliyopana. Alqaidatu alula, twaingia moja kwa moja katika msingi wa kwanza katika misingi minne ambayo yampasa kila Muislamu kuyajua misingi hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika kitabu chake. Msingi wa kwanza asema an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir wa anna dhalika lam yudkhilhum fi al-islam. والدليل قوله تعالى قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. الشيخ رحمه الله تعالى أسيما msingi wa kwanza, an ta'lama, ni ujue wewe Muislamu, anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya makafiri aliyowapiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir, walikuwa wanakiri na kukubali ya kwamba hakika Allah aliyetukuka huwa al-khaliq, yeye ndiyo aliyeumba, yeye ndiyo muumbaji, al-mudabbir, mwenye kuendesha mambo. Wa anna dhalika lam yudkhilhum fil islam, pamoja na kuitikadi hii huko halikuweza hili kuwatia wao katika Uislamu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema ewe Muhammad, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni kwa kuleta mvua na katika ardhi kwa kuotesha mimea? Amman yamliku as-sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki masikio yenu na macho yenu? Waman yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, na nani amtoae mzima katika mfu na kumtoa mfu katika mzima? Waman yudabbiru al-amr, na nani atengezaye mambo yote? Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah.
Faqul, basi sema ewe Muhammad kuambia, afala tattaqun, je, amuogopi? Mnamwabudu au mnawaabudu wengine pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya mfano wa hizi ni nyingi, lakini sisi tutatosheka na aya hii moja insha Allah kwa munasaba wa khutba. Ndugu zangu katika imani, washirikina wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafiri wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakiri na kukubali, pamoja na kwamba wanaabudu masanamu na mizimu, lakini wanakiri tauhid ar-rububiyya, wanaikiri tauhidi ya ulezi wa Mola subhanahu wa ta'ala. Na tauhidu ar-rububiyya huwa tauhidu Allah biaf'alihi. Tauhid ar-rububiyya ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa utendakazi wake, matendo yake. Na washirikina wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakiri juu ya utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanakubali ya kwamba yeye ndiyo aliyewaumba, yeye ndiyo anayewaruzuku, yeye ndiyo anayeendesha nidhamu ya ulimwengu, lakini wakawa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapiga vita wao, na kama tutakavyokuja kuona huko mbele, hakuweza kufarikisha pamoja na maabudati zao na tofauti ya vile wanavyoviabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatofautisha, bali aliwapiga vita wote kwa sababu waliikataa tauhidul ibada, tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndugu zangu katika imani, hawa watu washirikina wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wakiulizwa, kwa nini nyinyi mnaelekeza ibada zenu kwa hawa ambao mmewajalia kuwa ni miungu, na asli ya watu hao Lata kuwa ni katika salihun, ni katika watu wema, walikuwa wakielekeza ibada zao kwao. Wanapoulizwa annahum yaqulun, na huu ndio msingi wa pili. Sheikh asema hakika ya wao walikuwa wakisema ma da'awnahum watawajjahna ilayhim, sisi hatuwaombi hao wala kuelekea kwao, illa litalabil qurba, isipokuwa twataka ukaribu na Allah, wa shafaa, na maombezi. Fadalilu alqurba, dalili ya ukaribu, qauluhu ta'ala, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, lakini wale wanaowafanya wengine kuwa waungu badala ya Allah, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, usema sisi hatuwaabudu hawa ila wapate kutufikisha karibu kabisa na Allah. Inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika yale wanaoitilafiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, bila shaka Allah hamuongoi aliye muongo aliye kafiri. Ndugu katika iman, wa dalilu ash-shafa'a, na dalili ya uombezi, qauluhu ta'ala, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wayabuduna min dunillah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, nao wanaabudu waungu wasiokuwa Allah, wasioweza kuwadhuru wanapoacha kuwaabudu wala kuwanufaisha wakiwaabudu, na wanasema hao ndio waombezi wetu mbele ya Allah, yani wakimaanisha Waungu wadogo washirika wake tunaoabudu, hao ndio waombezi wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiwachukulia yale miungu ambayo kwamba waliokuwa wakiabudu, wakaacha kupeleka ibada yao ya dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kupeleka ibada zao za nadhiri na ibada zao za kuchinja, wakawa wanawasujudia masanamu wale, wakawa wanawachinjia, wakawa wanaweka nadhiri na ibada nyinginezo kwa ajili yao. Na si kwamba walikuwa hawaitikadi kwamba Allah ndiyo raziquhum, kwamba Allah ndiye anayewaruzuku wao. Waliitikadi hivyo, waliitikadi ya kwamba Allah ndiyo khaliquhum, Allah ndiye aliyewaumba wao. Lakini pamoja na hivyo wakawa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hakuacha kuwapiga vita kama ilivyokuja katika hadithi, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, au kama jaa fi alhadith. Nimeamrishwa kupigana watu vita mpaka wakiri na wakubali ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu katika iman, Sheikh aendelea kusema washafaa'atu shafa'atan, na maombezi yako sampuli mbili. Shafa'atun manfiyatun, maombezi yanayokanushwa, wa shafa'atun muthbatatun, na maombezi yanayothibitishwa. Fashafa'atu almanfiyatu, maombezi yanayokanushwa, ya kupasa ujue ewe Muislamu, maombezi yanayokataliwa na kupingwa na kukanushwa ni maombezi gani? Asema ma kana tutlabu min ghairi Allah fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ni maombezi yale ambayo uombwa kwa asiyekuwa Allah, jambo ambalo hana uwezo wa kulifanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maombezi haya yanakanushwa na kukataliwa. Haifai kwa Muislamu kuomba kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hana uwezo nalo, bali yatakana amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, qadir ala kulli shay. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, enyi mlioamini toweni katika vile tulivyokupeni. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, kabla haijafika siku ambayo hapata kuwa kujikomboa wala urafiki wala uombezi. Walkafiruna humudh dhalimun, na waliokufuru ndio waliojidhulumu kweli kweli. Idhan dalili hii inatuonyesha wazi ya kwamba haifai kwa Muislamu kuomba kitu chochote ambacho hakina uweza wa kufanya jambo hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washafaatu almuthbata, Sheikh asema na maombezi yaliyothibiti, maombezi yanayokubalika, hiya allati tutlabu min Allah, ni yale ambayo anayoombwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washafi'u mukrimun bishafa'a, na yule muombezi atakirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumuombea yule anayetaka kumuombea. Wal mashfu'u lahu, na yule anayeombewa, man radiya Allahu qawlahu wa amalahu, ni yule ambaye Allah ataridhika na neno lake na kitendo chake, baada al-idhni, baada ya yeye kutoa idhni, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Allah bila ya idhini yake? Hakuna anayeweza kuomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiuelezea msingi wa kwanza tuliousoma, asema anna al-kuffara fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika ya makafiri na washirikina katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa indahum shakkun fi tauhid ar-rububiyyah, hawakuwa na shaka katika kumpwekesha Allah katika utendakazi wake. Wajuhalul muslimina al-yawm, na majahili ya Waislamu katika siku ya leo, yahsibuna, wanadhania, anna hadha at-tauhida yakfi, kwamba tauhidi hii yatosheleza wewe kuitikadi ya kwamba Allah ndiyo muumba wako, ndiyo mwenye kuruzuku. Baadhi ya Waislamu waliokuwa ni wajinga asema kwamba wanaitikadi kwamba hilo latosha. Wa hadha min aljahl, asema huu ni katika ujinga. Idh sara almushrikuna alama minhum, watakuwa wale washirikina ni wajuzi zaidi kuliko wao. Fa idha aqarra ahaduhum birububiyya, basi pindi mmoja wao anapokiri kwamba Allah ndiyo mlezi wake, Allah ndiyo muumbaji wake, waqala inna rabbi khaliqi wa raziqi, hakika ya Mola wangu ndiyo aliyeniumba na ndiyo anayeniruzuku, fa inna dhalika la yakfi, hakika hilo alitoshelezi. Falmushrikuna aqarru bidhalik, wale washirikina wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walilikiri hilo, lakini halikuwatia katika Uislamu. Leo ndugu zangu, vita vya maduati wa haq katika kuwafahamisha watu tauhid, da'wa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo ni Waislamu wangapi wanaopinga? Wanasema hakuna tauhidul uluhiyya wala tauhidul rububiyya wala tauhidul asma'i wasifat. Hadha aljahl, huu ni ujinga kama alivyosema Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.